Mwana HAS_BLLION, kumekuwa na mambo mengi ambayo Mwijaku amekuwa akiyafanya kila inapoitwa leo. Na leo Mwijaku ameamua kupiga magoti chini kwa unyenyekevu kabisa na kuamua kumwomba msamaha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia mama yetu Mheshimiwa Raisi_Samia Suluhu Hassan, kulingana na kitendo ambacho kimefanyika juzi, Mwijaku akiwa ni sehemu mojawapo ya watu ambao ndani yake anakuambia kwamba na yeye yumo. Ni ngumu sana of course kwa mtu kuweza kupiga magoti na kuweza kuomba msamaha hadharani, tena kwa social media platforms, pale ambapo kosa linakuwa limetendeka. Lakini Mwijaku ameamua kufanya hivyo na ameamua kumtanguliza pia Mama_Samia Suluhu Hassan kwa kumweka mbele na kisha kuamua kutuma ujumbe mzito sana kwake. Alichoamua kukifanya kwanza ni kuiposti picha ya Mama_Samia, na mara baada ya kuweza kuiposti picha ya Mama_Samia akaamua kuandika ujumbe huu pia. Nikwambie tu kwamba huu ni ujumbe ambao ameuandika, sio ni mradi anaandika, ni ujumbe ambao unasimama na ye anasimama kwa niaba ya timu ya Simba Sports Club. Ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza pia kusafisha kile ambacho anakiamini yeye kilikuwa ni kosa kwa upande wake. Ameandika, kwa niaba ya mashabiki wa Simba Sports Club, nachukua nafasi hii kukuomba radhi mama yetu Samia Suluhu Hassan jana kwa kukutia aibu. Naomba tukufurahishe mjini Kigoma mama yangu. Tusamehe sana mama yangu. Tuko chini ya miguu yako mama yetu. Do. Ametuma huu ujumbe akiwa Clouds FM Radio.
Quiero respirar tu cuello despacito.
Ni ujumbe ambao ameweza kusindikiza kwa kupatia location ya wapi alikuwa wakati anatuma huu ujumbe kwa Mama_Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninajua Mwana HAS_BLLION umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii. Umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa pia wakipambana kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, na unaweza pia umekuwa ama ulikuwa ni sehemu ya wale ambao waliweza kupata nafasi ya kuweza kwenda mitandaoni na kukutana na kile ambacho kiliweza kufanyika siku ya juzi, ambapo timu ya Simba ilikuwa inacheza mechi ya dabi dhidi ya timu ya Yanga, na kwa bahati mbaya timu ya Yanga ikawa imeitandika vizuri tu timu ya Simba, na timu ya Simba ikawa imefeli kuweza kukitwaa kile kiti cha ushindi kwa siku ile. Lakini pia aliweza kuja hapa Mwijaku na kuendeleza pia caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: hongereni sana watani, maana kila rais akija uwanjani ni lazima mtufunge. Naweza nikasema kwamba hii caption ya Mwijaku haitofautiani sana kwenye hapa mwishoni tu aliposema maana kila rais akija ni lazima mtufunge, haitofautiani sana na comment ambayo alikuwa ameiachia na mzungumzia moja kati ya viongozi ambao wamekuwa wakifanya vizuri, kiongozi kijana Jokate Mwegelo, moja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakishare na sisi baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni. Yeye kwa upande wake aliweza kuachia ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba historia ina tabia ya kujirudia. Historia ina tabia ya kujirudia. So anaamini ya kwamba historia imejirudia. Ni moja kati ya airtime nzuri sana Mwana HAS_BLLION ambao nimeipokea, nikasema sina budi kuweza kushare na wewe ili nawe pia uweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Of course Mwijaku amefanya hivyo na watu wamejitokeza wengi sana Kuweza kumsupport kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, na wamejitokeza watu wengine wengi sana pia kuweza kuachia maoni yao kwa kile ambacho walikuwa wamekiona Mwijaku amekifanya. Kuna ambao wameona like Mwijaku anakosea sana sana, na kuna ambao wanaona kwamba Mwijaku amefanya uungwana kuweza kufanya kile ambacho amekifanya. Nikusomee baadhi ya comment ambazo nimezipokea kutoka kwenye ukurasa wa Mwijaku. Amekuja hapa mrembo ambaye anatumia akaunti na jina linalofanana sawa na lile la Diva, akachia emoji za kucheka. Amekuja pia Jaffa akasema da deki warahi. Mwijaku akaja akareply hii akacheka sana. Lakini pia amekuja Santiago HD anamuuliza Mwijaku, kwani wewe umegeuka na kuwa msemaji wa timu ya Simba? Moja kati ya maoni ambayo nimeyapokea nikasema sina budi kuweza kuyashare kwa mwana HAS_BILLION, na of course hivyo ndivyo kwa upande wake yeye ambavyo ameweza kuongea. Nimeipata pia comment kutoka kwa Jeremia anasema hivi, na Kigoma atakuwepo mama? Anauliza swali ili ajue kama Simba watafungwa tena na timu ya Yanga. Moja kati ya maoni ambayo ameweza kuyatoa na ni moja kati ya maoni ambayo nimeyapokea, nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION kwa kile ambacho nimeweza kukiona, na of course hiyo ni message nzito ambayo imeweza kujitokeza, na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, nikasema sina budi kuweza kusogezea pia hicho. Lakini pia amejitokeza mtu mwingine akaja akasema, du, Mwijaku acha kutudhalilisha kwa hicho ambacho unakifanya, hatujakutuma tafadhali. Eh bwana, no mai, hatujakutuma tafadhali. Ni moja kati ya comment pia ambayo niweza kuipokea na ni moja kati ya comment ambayo imejitokeza kwa Mwijaku, na tutegemee kwamba kuna mechi ambayo inakuja tena na itakuwa inachezwa kwenye uwanja ule ambao unapatikana Kigoma, na ni moja kati ya mechi ambazo pia zinasubiriwa kwa hamu. Ukiwasikiliza mashabiki wa timu ya Simba wanakwambia limetokea, tumelifahamu, twende Kigoma, mtakutana na Waha na mtaona mchezo ambavyo utakuwa unachezwa. Kwani Waha wana nini? Tuwaulize Waha wenyewe kutokea Kigoma, Waha mna nini? Kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nina imani ya kwamba mwana HAS_BILLION tayari umesha subscribe na umeshabonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuendelea kuzipokea hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na